Amos Muhunda Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Kwa niaba ya serikali, tuna dhamana serikali kwa jumla yake kuweka mazingira wezeshi ya wadau mbalimbali kufanya kazi zao nchini, na mojawapo ya kazi yetu ya tume ni kuangalia, kusimamia masuala ya ubunifu na teknolojia kwa jumla yake. Tunapowafikia vijana, mdau yote yule anapowafikia vijana anafanya kwa niaba ya serikali. Sasa hivi ukiangalia kwenye masuala ya ubunifu kumekuwa na awareness kubwa sana. Kwa msingi wake ni majukwaa kama haya. Lakini tunasihi vijana kuchukua fursa hii kuja kusikiliza miaka 10 Sahara Sparks inafanya nini, lakini pia kukamata fursa, kwa sababu wanasema mwenda bure sio mkaa bure, huenda kaokota. Kwa hiyo vijana, karibuni sana, mje msikilize hizo impact zinazosemwa, lakini pia mjenge network mpya kwa ajili ya mafanikio yenu na taifa kwa ujumla.
Lengo letu kubwa ni kuzindua msimu wa 10 wa hii event inaitwa Sahara Sparks ambayo inafanyika kila mwaka tangia mwaka 2016 kwa lengo la kushowcase ubunifu, teknolojia na ujasiriamali wa vijana wa Kitanzania na namna gani wanatumia ubunifu, teknolojia na ujasiriamali kuweza kujitengenezea vipato, ila but vile vile also kujikwamua kiuchumi. Kikubwa ambacho tunategemea kufanya, tunategemea kuwa na hilo sasa kongamano ambalo litakuwa ni la siku mbili. Siku ya kwanza ni tarehe 5 mwezi wa 6 Septemba, siku ya pili ni tarehe 6 mwezi wa 9 Septemba. Siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 Septemba itakuwa ni conference ambayo itakuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo inafanyika, ambapo watu watakuwa wanashare mambo ambayo wameweza kuyafanya ndani ya miaka 10 kwenye sekta ya ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali. Na siku ya pili ambayo ni tarehe 6 Septemba yenyewe itakuwa zaidi ni kwa ajili ya kuwaunganisha vijana na partners mbalimbali na wawekezaji kwenye mawazo yao, lakini vile vile na wenzao ambao wamefanikiwa.
Melissa McNeil Barrett. I'm the Deputy Representative at the United Nations Population Fund, UNFPA Tanzania. Together, we have been at the forefront of driving innovative youth-led solutions to addressing sexual and reproductive health and rights challenges across the United Republic of Tanzania in collaboration with various other partners. At UNFPA, we recognize that innovation, when it is rooted in local context and driven by the energy and creativity of young people, it holds the power to accelerate progress and to close equity gaps in SRHR access and outcomes. In the context of Tanzania, as in many other countries, while there has been good progress in advancing sexual and reproductive health and rights, there are still several challenges that remain. Among those include issues of adolescent pregnancy, which still stands at 22%. And while there's been progress in reducing maternal deaths, approximately 32% of maternal deaths still remain among young people. HIV prevalence is still high at around 4.4%, and it's higher among females at 5.6%. And these issues are driven by various factors, including gaps in information, limited access to services, a persistent social and cultural stigma, and harmful practices. In order for the country to move further and faster towards addressing these challenges, including ending unmet need for family planning, ending preventable maternal deaths, and ending gender-based violence and harmful practices, innovation is absolutely essential.